Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Vitu vingine ambavyo vimenishawishi mimi kuamua kumpigania rais wetu, na kwa nini rais huyu tunapigana arudi madarakani. Kwanza tukianza na sifa zake, rais wetu amekuwa ni mzalendo sana. Rais wetu ni mcha Mungu sana. Rais wetu ni mtu wa vitendo, si mtu wa kutoa tu ahadi. Rais wetu ni mthubutu, jambo ambalo watu wengi hawana. Watu wengi huwa wanazungumza, lakini ule uthubutu wa kufanya jambo fulani bila kuogopa, ule uthubutu wa kufanya jambo bila kuangalia nani atasemaje. Binafsi nipo tayari kumpigania rais wangu kokote kule, niko tayari kuomba na kunyenyekea watu. Muhimu amchague tu Mheshimiwa Rais ili basi pale alipoishia aweze kumalizia. Haya mambo hayaji tu jamani, Tanzania wenzangu, haya mambo ni mtu anajituma, mtu mzalendo, mtu ambaye ana upendo wa dhati na Watanzania wenzake ndio anaweza kufanya vitu ambavyo anavifanya Mheshimiwa Rais wetu. Rais wetu anapiga vita umaskini kwa vitendo, na tumpe muda. Amefanya haya aliyoyafanya. Mimi nasema kwa mfano anajitahidi kujenga barabara, anajitahidi kujenga hizi, sorry jamani, mimi nina shida ya L na R. Hii ndio shida yangu. Kwa hiyo nikisema barabara tu lakini mnanielewa. Rais wetu anajitahidi sana kujenga barabara. Lakini hii barabara anazozijenga si kwa kumfaidisha yeye apite na msafara. Kinacho ambacho kitatokea baada ya hizi barabara zote kukamilika nchi nzima ni urahisi wa maisha kwa Watanzania wote. Mcheza kwao hutunzwa. Tarehe 28 mwezi wa 10 tusifanye makosa. Kama kweli wewe ni mpenda maendeleo, mwanamke, mwanamume, kijana, baba, wajomba zangu hapo, kama kweli ni wapenda maendeleo, tusifanye makosa tukajirudisha nyuma. Hawa ambao wanatuahidi mengi, wanatuahidi vingi ni vya uongo, tusifanye makosa. Wamachinga wenzangu jamani, tarehe 28 tumchague huyu ndugu yetu mzalendo mwenzetu ambaye ametuonyesha njia. Leo hii wamachinga sisi tunatembea vifua mbele na vitambulisho vyetu, hatuulizwi na mtu. Yaani una kitambulisho chako hapa, umekilipia 20,000 kwa mwaka mzima, unafanya biashara kokote nchini bila kubuguziwa na mtu yoyote. Wote kwa pamoja tuseme Magufuli mitano tena, CCM mitano tena, wabunge wetu mitano tena, madiwani wetu mitano tena, Magufuli mitano tena. Naomba mnifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram ya Magufuli_mitano tena.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.